Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
E bwana, kapo imekuwa ni hatarishi mjini.
Mhm.
Harmonize, Konde Boy wanamwita Jeshi, pamoja na mrembo mwenye mshepu wake.
Harmonize na Kajala. Mhm.
Huu mshepu sio wa kigodoro.
Huu mshepu sio wa kigodoro.
Yeah, ni mshepu wenyewe wenyewe OG wa mazoezi ya gym.
Huu ni OG, Kajala kazaliwa nao huu.
Amejaliwa nao eh.
Mhm.
Yeah, sasa unaambiwa Harmonize pamoja na Kajala ni watu ambao wamezua gumzo. Hii picha nimeiona kwenye mitandao mingi sana, nikasema wacha kwanza tuisogeze na mwana HAS_BILLION ione na tuambie kile anachokiona, yaliyomo yamo.
Mm. Na kama hayamo.
Kama yamo pia tuambie kwa njia ya comment.
Bana, hii picha inaonyesha Kajala kavaa nguo ya bei ghali.
Yeah, hii ni nguo kiukweli kabisa gharama inaonekana.
Eh. Na amegharamikiwa kweli kweli.
Kwa kifupi mimi naiita nguo ya kimarikia.
Mhm.
Nguo ya watu ambao wameamua kuingia kwenye ulimwengu wa mahusiano bila kujali uko mbeleni yaliyomo yatakuwemo.
Mm. Na kama hayamo itakuwaje?
Hajiangalie hicho kitu.
Hajaangalia hicho kitu.
Alichokiangalia ni kwamba the moment they have, they must have fun.
Mhm.
Waenjoy kwa ule muda ambao wamejaliwa kuwa nao.
Mm.
Bwana, nimeona mjumba pia wa Harmonize.
Wa Harmonize.
Huo mjumba ni aje?
Ni bonge moja la nyumba ambayo ukiangalia kwenye hii picha nyuma ya hawa watu wawili, wapenzi wawili walivyosimama, kuna kama vile ngazi zinaenda floor ya kwanza, ya pili, ya tatu na kuendelea.
Yeah. Yeah. Yeah, ngazi ya.
Lakini ukutani pia kuna kama vile picture ambazo zimebandikwa. Hapa zinaonyesha ni mbili, lakini hazionekani ni picha za aina gani.
Yeah. Za nani na nani?
Mhm.
Au kitu gani ambacho kiko ndani ya hiyo picha?
Mhm.
Yeah.
Lakini huu mjengo ni mjengo ambao kwa haraka haraka unaweza ukagharimu labda
Mamilioni ya hela. By the way, ni Konde Gang kwa wale ambao hawafahamu.
milioni hata 50. Ni Konde Gang, yani Konde Gang ofisini kwake.
Ni sehemu ambapo amekuwa akipatumia mara kwa mara, lakini pia amekuwa akifanya mambo mengi sana kuhusiana na eneo hilo.
Mm. Mm.
Tumeona amepiga picha nyingi, tulishakuwa na picha akiwa na Chidi, akiwa na mtu mwingine pia ambaye ametoka Kings Music ukiachana na Chigi.
Mm. Vile vile H Baba ishaonesha huo mjengo, msemaji wa Konde Gang.
Yeah, na alishawahi kupiga pia kitu kama hicho. So ni moja kati ya vitu ambavyo vimewahi kujitokeza.
Mhm.
Moja kati ya kitu ambacho nimekipenda kwa upande wangu, umetazama mkono mzuri wa Harmonize ambao anao hapo.
Yeah.
Unaona nini na nini?
Kwenye mkono wa Harmonize naona cha kwanza kabisa kashika mkono wa mpenzi wake, cha pili kuna pete, pete za ni aina mbili, kidole cha mwisho na kidole cha pili kutoka kidole gumba, na kuna saa.
Kuna saa.
Mhm.
Nimetazama hii pete nikaa najiuliza hii pete amepewa na Kajala ama amenunua?
Mm.
Kwa unavyoiona.
Hii pete atakuwa amenunua kwa sababu hii pete ni zile pete ambazo anavaa urembo, na hii pete yuko nayo kabla ya kuwa na Kajala, tukumbuke. Mhm. Kwa hiyo hii pete Kajala kamkuta nayo, labda pete ya upande wa pili ambayo haionekani vizuri.
Yeah, okay, sawa.
Mhm.
Bwana, ni moja kati ya moment ambayo kwa sasa hivi tuna enjoy. Harmonize alikuwa akimuota Kajala tokea zamani.
Mm.
Kama uliwahi kupata nafasi ya kuweza kufuatilia hivi vitu, Harmonize alikuwa akimfuatilia Kajala since day one.
Mm. Na anakuambia njozi zake kubwa za kuwa na mwanamke ambaye alikuwa akimfikiria sana kuingia naye kwenye mahusiano alikuwa ni Frida Kajala.
Yeah, nakumbuka aliwahi kumention kwenye nyimbo ya Zilipendwa, ule wimbo ambao ulitengenezwa chini ya usimamizi wa WCB.
Mm. Mhm. Mm.
Alikuwa ni Harmonize, alikuwa ni, nitaka niseme Kajala, nikaona hapo nitapita of course na Lava Lava, alikuwepo Mbosso, alikuwa ameshaingia Mbosso eh?
Alikuwa ni Lava Lava. Kuna Mbosso. Ya, kuna Rich Mavoko.
Yeah. Rich Mavoko exactly. Da, yule jamaa anajiitaga Messi wa mziki wa Bongo Flava, anajua sana.
Anajua sana, ila sasa hivi wa mashabiki wake wamekuwa wachache tofauti na awali.
Yeah. Nadhani pia speed ya kusikika ni kama imepungua, lakini yupo na anajua.
Mm. Anakuja, anapotea.
Yeah, yupo na anajua sana.
Mhm. Mm.
Lakini pia ukiachana na hao wote alikuwepo Rayvanny.
Mhm.
Sasa kwenye verse ambazo aliwahi kuzimba Harmonize alisema P-Funk na Kajala zilipendwa, akaendelea na mambo mengine.
Mm. Zilipendwa.
Sasa pale P-Funk na Kajala zilipendwa ilikuwa ni sehemu mojawapo ambayo ilifanya watu waanze kunoti Na kumbuka ni zaidi ya miaka 4 iliyopita.
Mm. Mm.
Yaani ni kipindi kirefu sana ambacho kimepita. Kwa ambao wamekuwa ni wafuatiliaji sana wa mitandao ya kijamii, especially labda Instagram, YouTube na sehemu zingine, nina uhakika kwa asilimia kubwa ni kwamba pia na wao watakuwa walipata nafasi ya kuweza kuona ama kuwahi kubahatika kusikiliza Zilipendwa hii ambayo ilikuwa ni ya WCB. Kwa upande wako, unahisi ni ndoto imetimia ama imetokea tu kwa bahati mbaya wamekutana?
Kwa Harmonize ndoto imetimia, na kwa upande wangu imetimia. Unajua ukiwa na plani ya kufanya kitu, japokuwa kitachukua muda mrefu, afu kikija kikapatikana kwa muda sahihi ambao Mwenyezi Mungu atakuwa amekupangia, ni kitu ambacho cha yani kitakuwa ni kizuri.
Ndio. Yeah. Ndio.
Kwa hiyo kwa Harmonize ndoto yake imetimia na imekuwa iko vizuri, na ukiangalia vizuri picha ni watu ambao wamependeza, wamevaa suti nguo ambazo zinafanana rangi, japokuwa kwa Harmonize zimebezi sana kwenye silver.
Yeah. Yeah, zinaendana. Yeah. Ni kuna weusi mwingi, lakini weusi umekuwa ni mwingi vile vile, so is what we can see.
Ni mwingi.
Lakini pia moja kati ya vitu ambavyo binafsi naweza nikampongeza Harmonize, mbali na umri kupishana na Kajala, ni mwanamke ambaye anafurahishwa naye.
Yeah. Na ni mwanamke ambaye anampa ushauri kwa vitu vingi.
Yani, na nimeona ameanza kusifiwa na watu wengi sana ya kwamba Harmonize ameanza kunona. Yani muonekano umeanza kuwa ni mzuri. Muonekano umeanza kuwa ni muonekano mzuri sana. So kama ni hivyo, unaweza kuona kwamba ana kila sababu na ana haki kabisa ya kuweza kuenjoy hayo maisha, kwa sababu kama ukiwa na mtu furaha inadumu, furaha inakuwa ni furaha. Kwa nini usienjoy?
Na ukiwa na mtu ambaye anakupa furaha na mtu ambaye anajielewa, anajua nini anafanya, na sehemu ukikwama au ukiwa umepata wanaita mshangaizo.
Yeah. Unashangaa.
Tofauti na kushangaa.
Hey.
Yaani kwamba watu wamekuboa, wamekupa hasira, una vitu ambavyo haviendi, ukapata mwanamke jasiri ambaye ana uwezo wa kukupitisha, kukupa ushauri, usifanye hivi, usimjibu mtu huyu, achana naye, fanya 1 2 3.
Yeah. Pitisha kwenye hizo changamoto. Yeah.
Kwa kifupi tu ukapata mwanamke ambaye anajielewa, akili zake ziko vizuri, basi na imani hata wewe utakuwa kidogo una mambo mengi kichwani, mambo yote yataisha, utaanza kuenjoy mwenyewe, utafurahi na furaha yako itakuwa zaidi ya wale waliopita.
Ndio.
Kwa hiyo Harmonize na Kajala, Harmonize ana furaha zaidi ya wapenzi wake wa nyuma wote waliopita.
Ndio. Bwana, ni moja kati ya big time ambao sisi kwa namna moja ama nyingine tumepata kuweza kuiona, lakini pia ni moja kati ya big time ambayo imeweza kujitokeza, na of course kwa namna moja ama nyingine niseme mimi binafsi nimefurahishwa na hii couple. Sema wataachana tu ni msemo, lakini.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.